Kati ya watu ambao ni waandalizi wa maandalizi haya ya sherehe hizi, atajitambulisha ni nani na kwa nini yupo. Kama ulivyoona wanafunzi walikuwa wengi kwelikweli, lakini katika sherehe hizi tulikuwa na mheshimiwa mgeni wetu rasmi ni mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wake walikuwepo katika sherehe hizi. Naam, ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma Mzee, ni memba kutoka WHALESHARK Tours Operator, kwa kifupi WATONET.
Ndiyo, WATONET.
Yeah, ambao tunahusika na masuala mazima ya utunzaji mazingira, hususani utunzaji wa mnyama anaitwa papapotwe ambaye anapatikana kwenye bahari, ndio samaki mkubwa kuliko wote baharini. Leo ilikuwa ni siku ya Mangrove Day au mikoko tunaita kwa Kiswahili. Leo ndio ilikuwa siku yake, manake tarehe 26 mwezi wa 7 kila mwaka tunasherehekea siku ya mikoko duniani.
Naam, hii ni kwa kila mwaka. Hii Mafia ni mara ya ngapi kusherekea hii mikoko duniani? Ni mara ya ngapi inafika sasa?
Hii kwa sisi taasisi yetu toka tuanze kuhamasisha watu kuelewa umuhimu wa hivi vitu, manake huu ni mwaka wa tatu sisi tunafanya hivi vitu, na hii ni endelevu kwa sababu hapo mwanzo watu walikuwa hawajui umuhimu wa utunzaji mazingira na hasa hii mikoko ambayo ni mandhari nzuri ya bahari. Kwa hiyo huu ni mwaka wa tatu kwa sisi WATONET.
Naam, WATONET huu ni mwaka wa tatu tayari wakiwa wanafanya sherehe zao za kutunza mazingira. Na kwa nini iwe mikoko? Kwa nini isiwe miti yoyote mingine inayopatikana baharini? Kwa nini iwe mikoko?
Okay, mikoko tumechagua mikoko kwa sababu kwanza mikoko ina mandhari nzuri ikitunzwa, na kwenye bahari asilimia kubwa ya bahari imetawaliwa na mikoko, na ndio maana tukachukua mikoko. Haimaanishi kwamba vitu vingine havina umuhimu, vinavyo umuhimu, lakini tunaangalia vitu ambavyo hususan vipo sana sana baharini, kwa sababu Mafia ni baharini kama unavyojua, ni kisiwa na kisiwa chochote huwa kinazungukwa na bahari. Kwa hiyo sisi tunataka mandhari yetu ya bahari ionekane vizuri, na ndio maana tukachukua mikoko, ikiwa na maana kwamba ina muonekano mzuri baharini na tukiitunza itazidi kutuletea manufaa zaidi.
Naam, mikoko ni moja kati ya vitunza mazalia ya samaki vile vile, kwa mujibu wa takwimu ambazo ziko za baharini, inasemekana kwamba mikoko nayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinatunza madharia ya samaki. Viko vitu vingi kweli kweli, lakini mikoko ni moja hapo. Leo tulikuwa na mheshimiwa Bwana Juma
Juma Mzee.
Juma Mzee, tulikuwa tukipata moja mbili tatu. Ni moja kati ya wa memba wa WATONET ambao ndio watu walio lirasimu hili jambo mpaka sherehe hizi zinaendelea.
WATONET.
Sherehe hizi zinafanyika kila mwaka, usikose mwaka ujao. Kama ulivyoona leo watu walikuwa wengi kweli kweli, wageni rasmi, tukiwa tunasherehekea sherehe hizi kwa sababu ya mazingira ya baharini kuyatunza pamoja na mambo mengine na kadhalika.